Okay, kama ambavyo ilivyo kawaida wana CLOUDSMEDIA na tamaduni za Clouds ni kwamba ni kumfungulia dunia kila mmoja ambaye ana kipaji na ana nia anataka kuonesha kile ambacho anakifanya. Lakini sasa hivi nataka nikwambie leo kwenye Evening Light niko naye Director Wire. Kwa nini niko naye? Yeye atatueleza Director Wire ni nani kwanza, anafanya nini. Lakini kilichonivutia mimi mpaka leo nimtafute kwenye Evening Light ni kwamba tunafahamu hit songs ambayo nimefanywa na King Music na tunaona kichupa kilivyo kikali na tunaambiwa imeshutiwa na simu. How?
Mimi natumia simu kwa sababu ni kifaa ambacho nakipenda na ni kitu rahisi, naweza nikafanya kwa urahisi zaidi.
Yaani ilikuwa vipi mpaka Kings Music ukafanya nao kazi alafu then ukashuti kwa kutumia simu? Sasa hivi tunaangalia kichupa ni kikali sasa. Namba 1 on trend kwenye top 10 top 20 tunaona inashika namba 1, namba ngapi huko? Wewe ulifanyaje fanyaje?
Mara ya kwanza kabisa nilimshuti Tommy, msanii wa Ali. Kile kitu kuna meneja yake fulani anaitwa Pasta, kama wanamfahamu. Huyo jamaa alimwambia Ali kuna mdogo yupo anaweza kufanya kitu kikubwa kwa kutumia simu. Ali kwa sababu ya ukubwa wake hakuamini kitu kama hiko. Nikafanya video na Kayumba na Vanilla Utanistiri.
Okay. Kwa kutumia simu.
Kwa kutumia simu. Na ilikuwa video kubwa ambayo ilirushwa katika ma TV, hata Clouds hapa mlirusha nafikiri. Akamuone, akaenda siku moja kwa Ali pale, akamwambia huyu ndo dogo aliyofanya video ya Vanilla. Ali bado akakataa kile kitu. Sasa kuna siku ikatokea akana manager yake mwingine anaitwa Jaden. Akaniambiaje, mdo wangu hem njoo kwanza aoneshe kitu ulicho nacho. Nikamshuti Ali. Ali hakuamini bado hapo kupitia simu, hakuamini kabisa. Nilivyompelekea video ilikamilika kabisa, Ali ndo akaniambia mdogo wangu una kitu cha kikubwa, fanya juhudi utafika mahali.
Okay. Na tangia hapo ambapo Ali alikuamini na ukafanya naye kazi, tuambie kuhusiana na video nyingine tofauti na hizi ambazo umezitaja, ambazo uzitaje kwa majina, labda watu washiki kuziona kupitia television lakini hawajui kwamba ilishutiwa na simu. Sasa tuambie.
Video ni nyingi. Nimefanya na Mabantu bado hazijatoka. Nimefanya na Tommy bado hajatoka. Na nimefanya na Kayumba bado hajatoka. Bado zipo kapuni hizo, lakini nahisi katika mwezi huu mtukufu Kayumba atachia video. Na video kubwa sana.
Ni simu ya namna gani ambayo unatumia?
Mimi natumia simu katika 13 na 14 Pro Max.
Tofauti na simu, inawezekana labda kuna kitu kingine unachokiongeza pale ambapo hatukijui.
Sio simu tu, mimi natumia hadi kamera wanazotumia madirector wengine. Ila simu imekuja na idea yangu ya peke yangu kabisa, ambayo hakuna director ambaye amewahi kufanya hapa Tanzania.
Okay. Na pia changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto ni ile mtu kudharau kazi, kipaji chako ulichokuwa nacho, kwa sababu unatumia kifaa kidogo. Kumshauri mpaka msanii mkubwa kuamini, ninatumia, yani ni wakati mgumu sana.
Okay. Kwa hiyo mlivyoenda location ni kwamba kilichotumika kilikuwa ni simu.
Simu hii hapa. Yeah.
Basi.
Ni simu tu na reflector na vioo basi.
Simu zilikuwa ngapi?
Simu ilikuwa moja tu.
Kwa hiyo unataka uniambie hii simu moja ndio ilishuti kila kitu, kila scene ambayo tuliona pale.
Sini yote mlizoona pale imeshutiwa na simu.
Una kitu gani ambacho unawaambia madirector wengine ambao wako kwenye tasnia sasa hivi wewe ndo unaingia?
Kwa sababu ni wakubwa ambao wame-inspire. Yaani mimi nawashukuru sana
Nani aliyekuinspire?
Director Kenny.
Kwa nini?
Kwa sababu Kenny ni mtu mmoja wa kufikiria sana na idea zake ni tofauti sana. Hata ukiangalia mapipa yake yote hakuna idea ambayo amerudia.